Wapo watu ambao mpo hapa mnaumia. Kuna mahali nyie hamkutakiwa muwe hapa, lakini kwa sababu kuna vitu mlipuuzia. Ulipuuzia miaka ya nyuma, lakini kile kitu kikaja kukuzuru. Ulipuuzia miaka ya nyuma, lakini leo hii unayaona matokeo ya kupuuzia. Halo? Hakuna kupuuzia kunako mwachaga mtu hivi hivi, lazima kuna matokeo yake. Lazima kuna majibu ya kila kupuuzia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uliyekuja siku ya leo, Mungu anataka akuponye ili kuanzia leo usipuuzie vitu. 2026 ukawe mwaka ambao unavibeba vitu kwa kumaanisha na usipuuzie. Mwaka ukibadilika, usifikirie mambo yako yatabadilika kama wewe hujabadilika. Kinachobadilika kwa mtu ni pale mtu anapoanza kubadilika ndani, tabia na utendaji, anaacha uvivu, anaamua kupambana. Halo, wengi mnasherehekea mwaka mpya eti God is good. Hey, mwaka huu utakuwa mwaka mkubwa sana kwangu. Mwaka huu mkubwa kama hauna kitu unachofanya, kama hauna bidii unayoifanya. Onyesha bidii katika jambo lako. Kubadilika kunaanzia kwako. Kubadilika, unaweza kubadilika hata mwezi wa 10, mwezi wa 11, sio mpaka mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa sababu ni mwanzoni mwa mwaka, natamani watu tukitoka hapa tuanze kutembea kwa akili chanya ya kubadilika kwenye maisha yetu. Juu ya sauti ya Mungu au chochote ambacho Mungu anatusaidia kutusemesha, tusipuuzie, kitatusaidia. Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza inasema hivi: kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Narudia tena. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Mwambie mwenzako, tusije tukayakosa. Kwa hiyo imewapasa zaidi kulisikia neno la Mungu siku ya leo, ili msije mkamkosea Mungu. Hakuna namna wewe utasema utakuwa vizuri perfect kwa Mungu kama umsikii. Yohana 8:47 inasema hivi: yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. I repeat again. Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Hebu sema hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Aliye wa Mungu huwa anasikia ya Mungu. Aliye wa Mungu huwa hakwaziki na ibada. Aliye wa Mungu huwa hakwaziki na neno linalotoka siku hiyo. Kuna mtu anasema anaenda kanisani, mimi hata sijabarikiwa, kilichohubiriwa sijakielewa. Aliye wa Mungu hata kama kitu asipokielewa, ila anapokea neno kwa moyo. Kama we ni wa Mungu, Mungu akuponye hapo kwa jina Yesu. Usitake mhubiri asimame hapa akufurahishe kuhubiri vitu ambavyo unavipenda wewe. Kuna wakati Mungu ili akuponye anahubiri vitu usivyovipenda, na hivyo ndio vina msaada kwenye maisha yako.